Kufuatia mauaji ya raia wasiokuwa na hatia na kuzagaa kwa maiti mbalimbali katika mji wa Bucha huko katika taifa la Ukraine, Halmashauri Kuu ya Ulaya imependekeza hii leo vikwazo vipya dhidi ya Urusi, ikiwa marufuku ya ununuzi wa makaa ya mawe. Katika vikwazo vinavyopendekezwa ambavyo mataifa ya Umoja wa Ulaya lazima yaidhinishe, vitazuia uagizaji wa bidhaa za Urusi zenye thamani ya euro bilioni 9 na uuzaji katika taifa la Urusi wa bidhaa za thamani ya euro bilioni 10 zikiwemo kompyuta na kuzizuia meli za Urusi kuingia katika bandari za Umoja wa Ulaya. Rais wa Halmashauri ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema wanapanga kupiga marufuku uagizaji wa mafuta pia kutoka katika taifa la Urusi. Hayo ni kutokana na ushahidi wa kuuawa kwa uraia katika mji mmojawapo wa Ukraine, mji wa Bucha uliokuwa umekamatwa na jeshi la Warusi. Tangazo hilo limekuja saa chache mara baada ya meya wa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, Vitali Klitschko kutoa wito wa kusitishwa kwa mahusiano yote ya kibiashara na Urusi kwa kile alichokiita kuwa ni kusitisha usambaaji wa fedha za umwagaji damu. Wakati huo huo, Jamhuri ya Cheki imeripotiwa kuwa ni nchi ya kwanza ya Umoja wa Ulaya kuipatia Ukraine moja kwa moja silaha za kivita tangu uvamizi wa Urusi uanze siku 41 zilizopita. Maafisa wakuu wa Cheki wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa nchi hiyo imetuma vifaru vya T-72 vilivyotengenezwa na Sovieti na magari ya kivita ya BVP-1 kwenda Ukraine na kuthibitisha ripoti za vyombo vya habari vya ndani ambazo zimeonyesha treni iliyosheheni vifaru vitano na magari matano ya mapigano. Waziri wa Ulinzi Jana Černochová ameliambia bunge kuwa hatathibitisha au kukataa maelezo ya msaada wa Czech kwa taifa la Ukraine. Akinukuliwa amesema kwamba nitahakikisha tu kwamba Jamhuri ya Cheki inasaidia Ukraine kadri inavyoweza na itaendelea kusaidia kwa kusambaza zana za kijeshi nyepesi na nzito, amesema Jana Černochová. Hii inakuja huku kukiwa na ripoti kwamba serikali ya Ujerumani mapema katika wiki hii imeondoa pingamizi dhidi ya mfanyabiashara binafsi wa silaha za Cheki anayesafirisha magari 56 ya kijeshi yaliyoundwa Ujerumani Mashariki hadi Ukraine. Katika habari za hivi punde, usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, maafisa wa Marekani wamesema siku ya Jumanne kwamba watatoa dola milioni 100 za makombora ya Javelin ya kukinga silaha kwa vikosi vya Ukraine. Hii inakuwa ni kundi la sita la msaada wa vifaa vya Marekani kutolewa kwa Ukraine tangu Agosti. Ahadi hii ya hivi punde inamaanisha kwamba dola bilioni 1.7 ya vifaa vya kijeshi imeahidiwa kwa Ukraine na Marekani pekee tangu mashambulizi ya Urusi kuanza tarehe 24 Februari, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Msemaji wa Pentagon katika taifa la Marekani, John Kirby, amesema katika taarifa yake kwamba fedha hizo mpya zilizoidhinishwa zitakidhi hitaji la dharura la Ukraine la kuongeza mifumo ya kuzuia silaha za Javelin ambayo Marekani imekuwa ikitoa kwa Ukraine na wamekuwa wakitumia kwa ufanisi ili kulinda nchi yao. Mimi ni Harith Jaha.